Hatari. Tupe neema ya kuweza kusogea tena hata katika yale ambayo Baba umeyaweka mbele yetu. Tumeleta mioyo yetu kwako Baba, tumekuabudu wewe, tumekutukuza wewe kwa kujiachilia mbele zako. Hata sasa bado tunajiachilia mbele zako Mfalme. Tunajikabidhi katika ibada takatifu ya neno lako ambaye Bwana unakwenda kujifunua tena kwa jinsi ya pekee, na ukanitumie tu kama chombo kuwakilisha yale yatokayo katika kibao cha moyo wako tena, ili Bwana ukatufikie tena kwa jinsi nyingine, na kwa utukufu wako Baba maisha yetu yakatoke katika hatua ile uliotufikisha na kutuingiza tena kwa hatua nyingine. Maana ndio mwendo wetu wa wokovu unaotembea tukikanyaga hatua zetu kwenye neno lako. Neno lako lililobeba uhai wetu na uhakika wa mwendo wetu wa wokovu. Na hapo Bwana tunaomba ukaseme nasi tena na ukaufunue moyo wako. Tunatamani kukujua, tunatamani kukaa na wewe. Mioyo yetu na shauku na matamanio kwa ajili yako. Basi nakabidhi kipindi chako hichi tena kwenye mikono yako Roho Mtakatifu, wewe unayekwenda kusema na kanisa. Nasi tuko tayari, tumefungua mioyo yetu, ukaseme nasi. Kwa utukufu wako Mungu wangu na Baba yangu, najiweka wakfu mikononi mwako, ukanitumie tu kama chombo chako, lakini ukaseme na moyo wangu pia, maisha yangu yakatoka katika hatua hii na kuingia katika hatua nyingine. Wewe ni shahidi wangu Roho Mtakatifu, na ujua shauku ya moyo wangu. Siku zote ninavyokutamani na kutamani kukujua zaidi na kukaa pamoja nawe zaidi. Naomba asubuhi ya leo ukajifunue kwangu pia, ukanitoe katika hatua hii na kuniingiza katika hatua nyingine iliyobeba utukufu. Natamani kukaa katika utukufu wako, mahali ambapo Bwana wewe unakaa. Najiweka wakfu sasa, ukanitumie tu, lakini nakabidhi nafsi yangu katika mikono yako, ukanitengeneze, ukanitengeneze, ukanisimamishe kupitia neno lako nalokwenda kusema nasi siku ya leo. Asante kwa uaminifu wako. Napokabidhi kila nafsi sasa iliyoko katika hema yako kwenye mikono yako takatifu. Nami naomba neema yako sasa itoshe kwetu. Roho Mtakatifu, napofungua kinywa changu na kusudi la Mungu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Amekuwa pamoja nasi tangu tumefika mahali hapa, na ni kwa uaminifu wake ametuhudumia. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu uliyepewa neema ya kusema na kanisa asubuhi ya leo. Binafsi nimemsikia Mungu akisema na moyo wangu, na naamini kila mmoja amemsikia Mungu akisema na moyo wake. Na ninaamini kwamba Bwana anakwenda kufanya kitu tena katika maisha yetu, katika hatua hii ambayo tunaondoka nayo leo kwenda katika hatua nyingine ambayo Bwana ameikusudia kwetu. Mungu akubariki wewe ambaye uliyepata neema ya kuweza kufika katika nyumba yake siku ya leo. Wako watu wengi wametamani, sio hapa tu, maana kanisa la Kristo liko ulimwenguni kote, lakini wameikosa neema hiyo. Shukuru Mungu kwa kukupa neema hii. Siku zote huwa natafakari, hivi ningeondoka leo, hivi nisingeamka leo. Nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza naanza kutafakari haya, kabla sijatafakari nini kiko mbele yangu. Sasa hivi ningekuwa nimeondoka duniani leo, ningekuwa wapi? Ili nipatie kushinda vyema na kushinda kuanza siku na Mungu.
Sio kumshukuru Mungu tu kwa sababu amekuamsha leo, pia na kutafakari ungekuwa wapi kama usingekuwepo leo. Mungu ni mwaminifu na neema yake inatosha kwetu. Charles, Mungu akubariki. Karibu kwenye nyumba ya Mungu tena. Tunambariki Mungu kwa neema yake inayotosha. Nimekaa hapo, Bwana amekuwa ananitafakarisha mambo ya mwaka ujao, ugumu, uzito, ukubwa, upana wa kazi yake inavyoenda kuwa. Neema Mungu itoshe. Nikajitazama mimi ndani ya huduma na nikajitazama mimi kama huduma, kwa maana sote tulioko ndani ya huduma. Nikajitazama kuangalia huo mwendo, namna utakavyoendwa, nikasema neema yako itutoshe. Nilisema wakati ule ile siku ya tarehe 31, nikasema tulikuwa na miaka 5 ya research na tathmini yake imetoka. Sasa ninapoitazama miaka 5 inayokuja tena ya research nyingine, ninaona alafu naanza kusema kama haya niliyopitia mwaka huu na ule na ule na ule miaka 5 karibu yanitoe roho, hayo nakwenda kukabiliana nayo Baba katika huo utukufu mwingine. Neema yako ninahitaji Bwana Yesu. Ukubwa na ukuaji wa kazi ndio ukubwa wa majaribu na uzito wa ubebaji. Mzigo unavyoendelea kuwa mkubwa ndivyo unavyoendelea kuwa mzito katika kubeba. Yamekuwa ni matazamo ambayo nilikuwa nikitazama nilivyokuwa nimekaa pale. Lakini niseme tu kwamba mwakani tuna kazi nzito na kazi kubwa. Sijajua aliye tayari ni nani kusimama na hiyo kazi. Hapo ndipo panaponiuma na kuniumiza. Natamani tusimame. Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa, na ni kwa sehemu ndogo sana mtaniona hapa. Kwa hiyo ninatamani kwa sehemu kubwa sana nipate watu wa kuwa nao huko. Ndio kilio changu ambacho miaka 5 ambayo naimaliza sasa. Nilisema tokea kule mwanzo ya kwamba nilizuiliwa kwenda kokote, na sikuenda mimi miaka 5 sikuenda mahali. Hata walionialika nilikataa, kwa sababu nilikuwa najua kuna ajenda inatengenezwa. Kwa hiyo nikahakikisha kwamba mimi kila kitu changu kitabakia kwenye hiyo ajenda. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba hata mahali tumefika, mimi nasema ni Ebeneza, maana ni hatua pia tumefikia. Kwa nini nasema ni hatua? Kwa sababu structure nitasema ni nini? Muundo wa kile ambacho Mungu alikuwa anaenda kukianza mwakani umeshapatikana na umeshaonekana. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni miguu yetu kwenda. Yaani hapo ndipo panapotakiwa ule utayari sasa kwa ajili ya kusimama na kuweza kufanya. Lakini nilichokuwa napambana nacho kwa miaka 5, wachana na kule nyuma, kule kulikuwa na kazi yake pia, lakini kwa miaka hiyo 5 ya chuo, nazungumza habari ya chuo, ilikuwa ni kutengeneza muundo utakaosimamisha kile ambacho nakiona Bwana anataka kifanyike. Lakini nasema shukuriwe Mungu kwa sababu tumemaliza miaka 5. Misukosuko imekuwa mingi, mabomoko yamekuwa mengi, neema imekuwa nyingi sana pia, kwa sababu kuvuka tusingevuka bila neema. Kwa hiyo tusiangalie tu yale ambayo misukosuko tumekutana nayo, tuiangalie neema yake ilivyokuwa juu, ilivyokuwa kubwa, hata imetufikisha pia mahali tumefika kuweza kuimaliza miaka 5 Tukiwa tunaenda kuingia kwenye hatua nyingine ya pili. Kwa hiyo sasa ndio hiyo sasa nasema mimi ninachotazama sasa, nasema Bwana Yesu, sasa mimi sijui hayo yanayokwenda kwenda kukutana nayo huko yatakuwa ni ya sampuli gani. Maana haya ambayo nimetoka kwayo sampuli zake nimezijua kwa sababu nimevuka. Lakini ninapokwenda kuingia sielewi, ila neema yako bado itoshi. Kwa hiyo ni ombi langu kwako wewe usimame na kuomba kwa ajili ya mwakani. Mwaka unaokuja tena Nehemia muweke kwenye ratiba. Yeah. Mwaka unaokuja umebeba jambo jipya ambalo Bwana anakwenda kujitukuza. Sasa neema Mungu itoshe, maana kunazaliwa jambo jipya ambalo linaenda kusimama. Na Mungu akitupa neema, kama Yesu atakuwa hajarudi, hiyo miaka 5 ikakamilika 2030, ndio mtaelewa historia ya kusudi la Mungu kama jinsi ambavyo tunasoma kwenye kitabu cha Kutoka na Kumbukumbu. Yaani ile Kutoka mpaka Kumbukumbu. Achana kitabu cha Mwanzo, Kutoka mpaka Kumbukumbu. So Kutoka, Mungu alianza kazi yake na Musa, ikiwa ndo kule mwanzoni kulikuwa na ajenda zingine, lakini sasa kwenye Kutoka ndio ajenda kuu ya kusimamisha lile kusudi lake ndio ilifanyikia hapo kwenye yani huo wakati wa Musa. Kwa maana kwamba kile ambacho mpaka Mungu akamtafuta Ibrahimu, yayo yote mpaka hivyo, mpaka Israeli kazaliwa, taifa hilo likazaliwa. Mungu alikuwa anataka ulimwengu. Hiyo ndio ilikuwa ajenda. Alikuwa anautaka nini? Ulimwengu. Na hiyo ndio niseme ya kwamba hata sisi nimepewa kusudi mimi la kurejesha kanisa kwenye nafasi yake. Na hiyo ndio kazi nilionayo. Lakini kanisa hilo linarejeshwaje? Kwa hiyo katika mengine yote ambayo yamekuwa yakifanyika yamekuwa yakibeba ajenda hiyo. Kanisa lirejeshwe. So Mungu anataka watu wake, anautaka ulimwengu aliokuja kuukomboa. Anautaka urudi kwenye mikono yake. Sasa unarudije kwenye mikono yake wakati sisi tumejifungia kwenye vibuyu vyetu? Kila mtu anataka afanye kitu chake, kila mtu anataka afanye kitu chake. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Na Mungu ana ajenda yake. Anautaka ulimwengu wake. Tukisema anataka ulimwengu wake, anawataka watu wake. So Mungu ni wa wote wenye mwili. Tuna watu ambao sasa hivi hawafai kabisa. Hawafai. Lakini hao ambao hawafai Mungu anawataka. Ambaye mwakani ndio tunatakiwa kuwafuata hao. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ndio maana nikasema kwamba ni mara chache nitakuwepo hapa. Sababu nilikuwa na miaka 5 ya kukaa hapa ili kuwaandaa watendakazi. Wengine tutakao kwenda nao, wengine tutakao kuwa tunapishana. Yaani kutakuwa na ile kupishana kwenye corridor. Mnaona jinsi ambavyo wanafunzi wamekuwa na field ya kukimbizana mwaka huu. Hawajafanya kitu bado. Mwakani ndio kutakuwa na kazi. Maana field ya mwakani itajumuisha na nyinyi kina Chale, nyinyi na nyinyi mtakuja kuingia kwenye field. Mtakuja kuingia kwenye field. Tunataka ratiba zako za masomo ili tuweze kuona namna gani ya kuweza kuwaweka, kwa sababu kuna wengine wanasoma online lakini kuna ratiba zingine zimewabana, kwa hiyo inakuwa ngumu. Wengine wako kazini wameajiriwa ndio maana wako online. Wengine wako chuo ndio maana wako online. Lakini tunataka ratiba zenu ili tuweze kuona namna gani mtakuwa fixed kwenye program ili muweze kuwa sehemu ya kile ambacho mnakipokea. Muweze kuwa na kitu cha kupeleka mbele zake Mungu itakapofika siku hiyo unaondoka duniani. Mimi nambariki Mungu kwa sababu ninaamini mwakani kuna kazi kubwa, na kama alivyosema na inaenda. Yaani niseme tu, hiyo ndio lugha amenipa sahihi kusema. Mwakani tunaenda kupasua miamba. Yaani ni kipindi ambacho ni kubeba sururu, kubeba sijui nini, kupasua miamba. Ndio mwakani kazi iliyoko. Kwa hiyo hatakiwi mtu mlegevu wala anayeshika jembe na kuangalia nyuma. Huyo hatutaenda naye. Maana atatufanya tukamatwe na adui njiani. Lakini tunatamani kila mmoja ahusike.
Sasa nikisema hivi mimi nazungumzia tulioko hapa ndani, yani watu wa hapa. Hili sio kanisa, mnafahamu hichi ni kituo cha watumishi. Kwa hiyo nikisema mimi najua nazungumza na watumishi. Kama wewe sio mtumishi leo, ni mtumishi wa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimepewa kusema haya ili yaweze kuwekwa kwenye maombi. Sawa, tuna muda mchache wa kuingia mahali hapa. Na kumekuwa na dhana ya kibinadamu, hiyo ndio kawaida yetu ya kuishi kwenye mazoea fulani ya kila siku ndio hicho, kila siku ndio hicho, kila siku ndio hivyo. Hebu naomba tutoke hapo sasa, kwa sababu hata hiyo miaka 5 tuliokaa wengine wakafikiria kila siku ndio hicho, ni kwa sababu hawakuelewa kwamba tulikuwa safarini. Gari lilikuwa linatembea, wengine walifikiri kwamba tumesimama. Lakini nitaka tu kusema ya kwamba tutoke kwenye dhana hiyo, tuanze kuangalia, tutembee kwenye mtazamo wa kimungu. Hii ilifanya taifa la Israeli wakafia jangwani, kwa sababu waliona hakuna maisha zaidi ya kuzunguka jangwani. Kwa walipoliona lile jangwa wanazunguka pale, hawakuelewa Mungu anafanya nini. Mungu alikuwa kazini, kwa sababu amri 10 zilipatikana pale. Kwa hiyo Mungu alikuwa amewasimamisha pale kwa sababu alikuwa ana kazi anafanya na wao. Sasa wao, kwa sababu mwanadamu kama kawaida yetu hatujaelewa, wao wakaona kwamba sasa ni mambo gani haya, mambo ya kukaa huku jangwani. Sasa tukale kule tulikuwa tunakula hiki nini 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 nini, zikawa nyingi. Na jinsi zile manunguniko na malalamiko yaliokuwa mengi hayakumzuia Mungu kutembea. Mungu alikuwa anatembea, lakini alikuwa anatembea kikanuni. Sasa ilipofika mahali ambapo amemaliza mwendo wake yeye Mungu wa mzunguko wa pale jangwani, na Israeli hawakutambua ya kwamba Mungu alikuwa anatembea wakati wao wanaona Mungu amesimama. Ndipo waliposhindwa kutembea na Mungu sasa, baada ya kuondoka sasa. Sasa akawaambia, jamani, mmekaa sana hapa, haya fungeni virago sasa tuondoke. Walishindwa mwendo kwa sababu mwendo ambao sasa walitakiwa watembee nao baada ya kutoka pale ulibeba kanuni, na zile kanuni sasa na wao ndo walikuwa wanazipuuza na kuzidharau. Ndio walifanya mpaka Musa akabomoa na ile mbao ya kwanza. Walifanya ile hasira ikawa vile. Wao walikuwa wanazurura wakitengeneza vitu vya ajabu. Musa amekaa sana, hatujui kama amekufa. Kumbe Mungu na Musa wako safarini, wanatembea. Wanalitembeza lile kusudi kwa ajili yao. Lakini wao wanasema tunajuaje kama amekufa? Tunajua tutengeneze ndama, tufanye hivi, tufanye vile. Na Haruni naye na akili zake mbovu naye akasikilizana na wao. Kuna kudanganyana, kuna kupashana habari za uongo, kuna kusemezana. Hakikisha ukisemeshwa uwe na uhakika kutendea kazi hicho ulichosemeshwa, kama umekifahamu vizuri. Kama hujakifahamu, angalia usifie jangwani kama Israeli walivyofia jangwani. Maanake walidanganyana wenyewe kwa wenyewe wakati Musa yuko mlimani na Bwana. Wakaona hamna mwendo. Taka hivi mpaka lini? Mbona hakuna watu? Mbona watu? Hichi ni kituo cha watumishi hiki, ili sio kanisa. Hapa ni mahali pa watumishi. Waende wakazunguka wafanye kazi, hapa ndio mahali pao pa kuja kupokea tena. Hii petrol station yao niseme hivi. Ni kituo cha mafuta cha watumishi. Hapa sio mahali pa washirika. Japo wakija tunawapokea, maanake atakayeletwa ni mtumishi wa kesho. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa hiyo kuna kusemezana, kuna kusikizishana, kuna kudanganyana. Ndiyo yaliyofanyika wakati Musa akiwa mlimani. Na ndama ikajengwa, wakatengeneza Mungu wao wakati Musa yuko na Mungu mlimani. Angalieni msitengeneze Mungu wenu wakati Musa yuko na Mungu mlimani. Mtakapotengeneza Mungu wenu na Mungu akamaliza kazi yake na Musa, wakati atakaposema sasa tuanzeni safari ya kwenda, hamtauweza huo mwendo. Kwa nini? Kuna mahali mtakuwa mmebakia. Tuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kuna mahali mtakuwa mmebakia. Sijui kwa nini Mungu amesema niseme haya. Mimi sikuwa hata na nini, nilitoroka hapa nikaenda kule ndani ofisini kuandika, maana niliona nitasahau alipokuwa anasema.
Na nikaenda nikasema acha niondoke hapa sasa, niende kule ndani nikaandikie ofisi. Kwa hiyo Mungu yuko kazini na kazi yake inaenda vizuri kutuingiza mahali ambapo ni pazuri. Tunapoelekea field, tumekuwa tunaanza mwezi wa 7, ndio mwezi wetu wa kuanza field, wa 6 wa 7, na tunafanyaga miezi mitatu, lakini mwakani hatutafanya field miezi mitatu kwa wale ambao tutakuwa nao darasani na kwa wale ambao watakuwa ni watumishi na walimu wale. Tutakuwa na field ambayo itabeba miezi kama 6 ambayo tutaianza mapema, kwa sababu kuna miamba inatakiwa ikapasuliwe na lazima tuende tukaifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awabariki, na niseme natamani uwe sehemu, natamani uwe sehemu. Hilo ndio naweza kumalizia nalo kusema. Tunaendelea na somo letu. Leo tunarejea kwenye somo letu. Wiki iliyopita tulikuwa kwenye ibada ilikuwa inawahusu wanafunzi waliokuwa wanaenda, na kweli wameenda. Mimi nimepigwa, alikuwa ananieleza kiongozi wao anasema, mama, hema haitoshi tena. Si ibada ya siku ya kwanza tu, ya pili hema imefurika watu, hema imekuwa ndogo, haitoshi tena. Kwa hiyo kazi inayofanyika huko ni kubwa kubwa kubwa. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Bwana anaenda, yani mwakani kule wanaenda kupanuka. Yani Bwana anasema kwamba kuna, tukisema field ya Urambo haitakuwa ya Urambo tena peke yake, yani itakuwa Urambo na sehemu zingine zinazozunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema Mungu itoshe kwetu katika hayo ambayo Bwana anakwenda kuyafanya, lakini anatuhitaji sisi kuwa tayari. Maana hapo ndipo ninapopatazama naona ule uzito, sababu nikiangalia ule uchache na uelewa, kwa sababu uzito na uchache pia na ule uelewa kwa kwamba ni nini kinaenda kufanyika mwakani. Hicho ndicho cha msingi. Ni kitu gani kinaenda kufanyika mwakani, hicho ndicho cha msingi. Lakini Mungu anaenda kuzaa. Alituambia tunaenda kuingia kwenye kipindi cha uzao. Si alisemaga? Alituambia tunaenda kuingia kwenye kipindi cha uzao, kwa maana kunaenda kuzaa. Na akatuambia Simiyu, wiki iliyopita alituambia Simiyu na Urambo wale walishabebaga mimba tayari. Na mimba iliyobebwa unajua ni kwa sababu gani? Ndio nataka niwaambie. Ni kwa sababu watumishi walioko kwenye vile vituo viwili wamelielewa kusudi la Mungu. Na walipolielewa kusudi la Mungu wakaanza kulitendea kazi. Kwa hiyo Mungu akajaza wivu wake ndani yao. Ndio mimba ambayo imebebwa. Sasa ile mimba inaenda sasa kuzaliwa. Kwa maana yake ule wivu wa Bwana ndio Mungu anaenda kuwaleta watu. Nataka niwape siri moja kabla sijahama huko. Hatuwezi. Yaani kwa mfano kama hapa niseme, nikitaka kwamba watu wajae hapa ni rahisi sana. Sana. Ni mimi kuenda tu kukata kona tu. Nikikata kidogo tu watajazana watu hapo, patakuwa ni padogo. Patakuwa ni padogo. Lakini siwezi kuacha kubeba ule wivu wa Bwana ndani yangu, kwa sababu hicho ndio nitaenda nacho. Yaani mimi nikisema utumishi wangu lazima nitembee hapa. Kinyume na hapo afadhali nikafanye biashara. Yaani kinyume na hapo ni afadhali kila kitu kifungwe nenda nikafanye biashara. Nimwambie tu Mungu nimeshindwa, mimi naenda. Yaani niwe nimekaidi, lakini kinyume na hapo nilishamwahidi Bwana kwamba sitafanya hivi na sitaruhusu hicho kifanyike. Kwa hiyo kuna watu nitataka pia wao wanachukuliana na mimi wanapoona hali fulani zinavyokuwepo. Ni kwa sababu kuna kitu kinalindwa, wivu wa Bwana. Sasa tunapozungumza kusudi la Bwana, huwezi kubeba hilo kusudi, sababu lile kusudi linaambatana na ule wivu. Sasa ule wivu ndio mimba yenyewe, kwa sababu ule wivu ndio unakutaka, unasikia ndani yako kwamba kwa nini watu hawamtaki Mungu? Kwa nini watu hawaokolewi? Kwa nini watu wanaharibika? Kwa nini watu? Sasa ule wivu wake Mungu unakutafuna, maana ndivyo anavyosikia Mungu. Kwa nini nimekuja mimi kuja kuwakomboa na nyinyi hamunitaki? Kwa nini? Huo ndio wivu unamtafuna. Sasa tunabeba hiyo mimba, na ukishabeba hiyo mimba, Bwana ndio atawaleta watu. Yeye mwenyewe ndio atawaleta. Anaenda kukukusanyia, atawaleta. Atakukusanyia, yeye atawaleta.
Ukihama kidogo tu anawaondoa wote wote, maana huna cha kuwapa kutoka kwake. Na huwezi kutembea na kusema unatembea na kusudi la Mungu wakati halipo. Kusudi la Mungu ni wivu wake huko ndani ya mtu. Kwa hiyo ninapokuwa halipo, basi biashara yangu na Mungu inakuwa imefia hapo. Utaanza tu kuona, kwanza utaanza kuona tu hali ya hewa ya ulimwengu wa roho imeharibika. Vitu vitaanza yani unakuta kama vile ile fence iliyokuwa imezungushwa ukuta inaanza kutoboka toboka, alafu vilivyo nje vinaanza kuingia ndani. Utaanza kuona vitu vya ajabu ajabu vinaanza kutokea na mambo mengineo mengine, magomvi na mambo mengineo ambayo yasiyokuwa na maana, kwa sababu udhibiti unakuwa umekosekana, haupo. Sasa hii ni siri niwaambie kwamba tukisema kusudi la Mungu, sababu kuna mtu mwingine anasema habari ya kusudi anashindwa kuelewa kusudi ni kitu gani. Yaani kuna alafu mtu mwingine anaweza akasema kwamba yule ana nini yake, ana imani yake, anasemaga kusudi, hatujui kusudi ni kitu gani. Hamna. Kusudi la Mungu ndio ile ambalo kila mtu anatakiwa kuwa nalo. Ni ile tu kwamba ni kwa sababu tunakuwa wakati mwingine hatuelewi ilo kusudi ni kitu gani. Wivu wa Bwana, siwezi kumtumikia Mungu bila kuwa na wivu wa Bwana. Hilo ni moja. Alafu la pili ni kwamba lazima nielewe. Kwa mfano Bwana amekupanda hapa. Yaani chukue mfano amekupanda hapa kwa sababu yeye hupanda watumishi wake kulingana na kusudi lake. Kwa hiyo kama wewe ni sehemu ya kusudi hili ambalo nimebeba mimi, ndio anakupanda hapa. Sasa akikupanda hapa alafu wewe ukawa na kitu chengine ndani yako, mnaachana. Alafu ndo unaanza kuona kunatokea frictions, kunaanza kutokea misuguano. Ile misuguano haisababishi na kitu chengine chochote. Unaweza ukaenda ukazini na kusiwe na misuguano, bado ule moyo unakuwa uko pamoja, kwa sababu kulile kusudi halijaondoka ndani yako. Sio kama unanielewa mimi nasema nini? Ndio maana Mfalme Daudi alienda kazini, lakini kusudi lile lilokuwa amepewa lilibakia. Mimi sijasema watu waende wakazini na kufundisha hatua. Kwa hiyo friction, misuguano inatokana na kusudi la Mungu kutokuwepo ndani ya mmoja kati ya nyinyi wawili mnaosuguana. Aidha Mungu ameondoa kusudi lake kwake, halipo, wewe ndio unalo kitu ambacho hakiwezekani, ama mimi ndio nalo kitu ambacho hakiwezekani, ama mimi ndio nimeondoa kusudi la Mungu nikamwacha nalo. Kwa hiyo hatuwezi kuelewana tena hapo. Hata pindua utakazoweza kupindua, omba utakazoweza kuomba, hatuwezi kupatana naye katika utumishi. Haitawezekana. Hata ukasema mimi sikuhubiri ni kuhubiri tu, nitaenda kufanya hivi, haiwezekani. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Haitawezekana.